Ya wema majirani wa huyu mama akaniambia kuna mtoto ambaye ameunguzwa moto, halafu mtoto huyo anatumikishwa kazi mno, halafu bado akiwa na vidonda sehemu mbalimbali za mwili.
Akachukua katoto kake tukazunguka nyuma ya nyumba kama nani kukaulizia. Sasa nilipokuulizia kwamba wewe huyo mwenzako amefanyaje? Mara ya kwanza kakafanyaje? Kakasita kusema. Lakini mara ya pili kakasemaje? Alichomwa moto na nani? Na mama.
Paulo Bahati ni baba mzazi ambaye aliachana na mke wake na kumwoa Esther ambaye naye alikuwa tayari ana watoto watatu. Aliamua kuwalea. Paulo amesema amezaa na Esther mtoto mmoja na kuwa jumla na watoto sita. Hili ni tukio la tatu la kukuta mtoto ameungua moto, na alipomhoji mkewe alidai mtoto ameungua na maji. Na siku nyingine baada ya kidonda cha kwanza kupona, alirudi nyumbani na kumkuta na majeraha mengine. Na alipomhoji mkewe alidai mtoto amekula mboga na kuamua kumchoma moto ili asirudie tena kitendo hicho. Na alipomkaripia mkewe aliamua kununa zaidi ya mwezi.
Nilianza kumtibu mtoto wangu wakati wa kuona kwamba amenanili ameungua, nilianza kumtibu. Nilipokaribia kunanili tena kupona, nikaambiwa tena hapa kwenye kiganja, nikaacha kuona tena kwenye kiganja na penyewe nikamtibu nalo limeshapona. Tena nashangaa leo nimepigwa na askari kuja kuona majeraha tena, nimeona majeraha na mengine mapya ambayo mimi nilikuwa siyajui.
Watoto wa Paulo afya yao si nzuri kwa kukosa lishe bora ukilinganisha na watoto wa Esther. Miili yao ina majeraha ya fimbo na kuunguzwa kwa moto. Ni mateso aliyoishi nayo kwa muda.
Wakati wanafuata maji, wakati wa kurudi wanakaona kale katoto kanahangaika kweli na ile kamebeba lita 3. Watoto wapo kwangu wakitaka wakasaidie wanakatazwa. Unataka umsaidie huyo, utamuona mama.
Huyu mtoto nimemuunguza kwa sababu amekomba mboga, nikamwambia je kumpeleka sasa hospitali. Akaniambia hivi, mimi hospitali siwezi nikampeleka kwa sababu sijui nani hana kadi.
Mama hatupi chakula, anawapakulia wale wengine. Sisi tukila na tuchapa fimbo na kuingiza mikono yetu kwenye moto. Hatukuweza kusema chochote kwa baba au majirani. Mama alitutisha. Haya ni maneno ya mmoja wa watoto hawa.
Chakula na wapaje?
Anatupa kidogo.
Na wale watoto wake nawekeaje?
Mwingi.
Ule msemo wa mama wa kambo si mama hapa umejidhihirisha hilo.
Mimi simtetei mwanamke, ni tena nimechukia mno huyo mwanamke. Ni bahati nzuri mmemwaisha polisi.
Afisa mtendaji kijiji cha Nyakagwe Hulka Saidi amekiri kutokea kwa tukio hilo na tayari wamemkabidhi mama huyo polisi.
Katika kuona kwamba lina ukubwa wake, hatuwezi kutumia sheria ndogo ya kijiji ya kumtoza mtu faini 50,000. Hili ni kubwa, tukaona tulifikisha kituo cha polisi ili aweze kukabiliwa na aweze kuadhibiwa au kushtakiwa kwa mujibu wa sheria.
Aidha, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Mtatiro Kitinkwi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Taarifa tunayo, mtuhumiwa amekamatwa. Na wote ambao wanakuwa wanahusika na vitendo hivyo vya ukatili dhidi ya watoto, basi sheria itachukua mkondo wake, kama ambavyo tayari huyu ameshakamatwa na atafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kukamilika.
Wasiwasi uliopo sasa kwa mustakabali wa hawa watoto, jamii inaona ikiwezekana basi familia ya mume wawachukue kwa ajili ya kwenda kuwalea, kwa sababu bado inaonekana kukaa hapa huenda ikawa ni changamoto nyingine. Kutoka hapa mkoani Geita, Salma Mrisho, Star TV.